Saizi?
Vibes ishatoka, ilikuwa ni EP ya nyimbo 4, lakini sasa hivi tuna mangoma mengine ambayo yanaendelea kutoka mpaka mwisho wa mwaka. Inshallah labda mwakani tunaweza tukawa na plani nyingine. Yeah.
Tumeona ma DJ kama wewe mara nyingi wakishatengeneza EP wanataka kulaunch na kutengeneza stunts kubwa kubwa mjini, lakini wewe naona vibe imetoka kichini chini tu, na tunaona tu bana kuna hiki kuna hiki, na tunaona tu ngoma, watu wanaojua ngoma na 7 the 7 basi.
Ikifika right time ya kuwa na mapresi, kufanya labda launching party na nini, tutafanya. Mara nyingi mimi nataka nikifanya kitu ikiwa in a big way, siwezi kufanya ili mradi nimefanya. So nadhani by tuache huu mwaka upite, by next year tutakuwa tuna kitu fulani kikubwa kinakuja kutoka kwangu. Yeah.
Tuna ngoma 4 imetoka kwenye EP ya kwanza, lakini saizi ni kitu gani kinafuata sasa?
Tulitoka na EP ya nyimbo 4. Baada ya hapo tukawa tuna release single moja moja. Baada ya EP pale, unakumbuka ile EP imetoka kwa sababu kwenye EP tulikuwa tuna Barnaba, ngoma inaitwa Without You. Tulikuwa tuna For You, ngoma inaitwa ngoma For You of course nimefanya na Steve R&B. Tulikuwa tuna Marry Me nimefanya na Spice Diana. Tulikuwa tuna Kilio ambayo nilifanya na Ruby. Baada ya zile nyimbo kutoka nikawa nikazipa muda watu wazisikize, then nikawa natoa video zake. And then nikatoa nyimbo inaitwa Tikisa nilifanya na Walls pamoja na Rhino. Nilitoa Selele ambayo nilifanya na Lina. Nimetoa ngoma inaitwa Ikuna ambayo nimefanya na Mimi Mars, lakini ni double release. Ngoma nyingine inaitwa Mamiro ambayo nilifanya na Conboy na Salmin Swags inaitwa Mamilo pia. So hapa katikati nilikuwa natoa single single na nitaongeza single nyingi nyingine mbili kabla mwaka hujaisha, lakini by next year nitakuja na album yangu mwenyewe.
Nimeona umejaribu kufanya kama unajitanua kwenda pande za Rwanda, nadhani Rwanda au Burundi. Hii mkakati ukoje baada ya kutoka Uganda na Spice?
Tunaliangalia kwanza soko la East Africa, Tanzania na East Africa kwa pamoja, kwa sababu hapa kuna mziki ambao kidogo unafanana fanana. Kabla hujaenda kujitanua kwenda huko West ya wapi, kwanza uwe mkubwa hapa East Africa. So nikaona nina ngoma ambayo nimefanya na msanii kutoka Kenya, nina ngoma ambayo na msanii kutoka Uganda, ni vizuri nikaenda na Rwanda, na nina wasanii ambao wako Tanzania. Kwanza nifanye vizuri East Africa ndio target. Yeah.
Na upande wa Rwanda na Burundi sasa imekaaje kama ndio umeelekea huko?
So far so good, kwa sababu Kiswahili kinafanya vizuri East Africa. Na nikiangalia ngoma kama Marry Me ambayo nimefanya kule nchini Uganda, ni ngoma ambayo Spice Diana ni msanii mkubwa kule Uganda na ye mwenyewe alivaa promotion. Nyimbo ikawa inapigwa kwenye TV tofauti tofauti, na yeye mwenyewe pia kwenye hii ngoma ameimba Kiganda, Kiswahili na Kiingereza. Nikiangalia ngoma ambayo sasa hivi nimefanya na msanii kutoka Rwanda pia inafanya vizuri na nadhani video yake pia itatoka hivi karibuni. So far so good, tuko poa, tuko sehemu nzuri sana, yani tuko sehemu nzuri sana na nadhani kija kutoa albamu yangu itakuwa niko sehemu nzuri zaidi, kwa sababu tayari watu washajua mimi ni nani. Kwa hiyo pale itakuwa kama naenda kuongeza kitu kingine kikubwa.
Market ya Uganda ni moja kati ya soko ambalo linatajwa kwa gumu sana kwa upande wa Afrika Mashariki. Na umefanya kazi na Spice, moja kati ya wanadada wakubwa sana. Unafanyaje sasa kuhakikisha kwamba unakita mizizi kule Uganda ili biashara hii ifanyike vizuri zaidi?
Huwezi kupata kuingia kwenye market ya Uganda kwa kutumia njia ambazo natumia kwenye Bongo Flava. Ndio maana mimi nimeenda kuingia kwenye market ya Uganda kwa kumtumia msanii wa Uganda pale pale. Ila yule msanii wa Uganda aimbe Kiswahili pia ili watu wako wa Tanzania pia wamuelewe. So kwa sababu tayari yule ni mkubwa pale na nyimbo inakuwa kubwa, tayari mimi nakuwa nimeenda kupenetrate. Lakini ni ngumu sana ufanye eti nyimbo umefanya na nyimbo kutoka msanii kutoka Tanzania eti uende ukaipromote Uganda, kwa sababu wale hawazungumzi Kiswahili. Watu wengi kule wanaongea Kiganda na ngoma nyingi ambazo zinafanya vizuri kule ni za Kiganda pia. Kiswahili hawajui kabisa. Sasa ukipeleka lugha ya Kiswahili watu watasema okay, ni nyimbo nzuri, lakini hawaelewi unaimba nini. So ndio maana hata wakati mimi nafanya na Spice Diana au Winnie Nwagi wameimba Kiingereza na Kiganda pia na baadhi ya maneno ya Kiswahili. So kama unataka kupenetrate Uganda lazima uangalie soko la kule linahitaji nini na uende nao with the friends, usiende kufanya mabadiliko. Unless ukiweza kuimba Kiingereza vizuri, nyimbo ya Kiingereza ambayo kwa sababu Kiingereza ni worldwide language, labda unaweza ukapata pata watu, lakini kama unataka kwa market ya Uganda kabisa umeitarget, lazima utumie Kiganda pia.
Kwa saizi tunaona kama wewe ni moja kati ya watu ambao Wanafanya kazi na Harmonize mara nyingi na ni DJ wake rasmi kabisa inafahamika. Mnapotoka hapa Tanzania kwenda kufanya matamasha Afrika, unaionaje hii ile vibe watu wanavyopokea na vile wanavyompokea msanii, lakini pia unaona nini haswa ukifika kule?
So far tuko poa. Mziki wa Afrika unafanya vizuri kwa ujumla wake. Unaweza kuona kuna albums zinatoka za wasanii wakubwa nje ya Afrika, kwa maana ya Marekani, taifa ambalo ni kubwa kimziki, lakini kuna wasanii ambao wanakuwa wameshirikishwa kutoka Afrika. Umeona Diamondplatnumz yuko kwenye album ya Alicia Keys. Umeona album ya Burna Boy ametoa album ambayo iko chini ya P Diddy na ana distribute, ni kama yeye ndiye ameinvest kwenye album yote. Unaona kina Davido wanafanya ngoma na kina Chris Brown, akina unaona Beyonce ngoma kama King You're Ready ambayo inafanya na msanii kutoka Ghana. Well, so mziki wa Afrika unafanya vizuri sana, mziki wa Tanzania pia unafanya vizuri sana, kwa sababu sisi tumeenda kuperform sehemu kama Australia, yani ni moja ya nchi ambayo ni mbali sana kutoka ya Tanzania, lakini tunasafiri almost 23 hours kwenye flight, umeelewa tu, lakini tumeenda kule na bado watu wanaimba nyimbo za Kiswahili na wanaimba nyimbo za Harmonize pia. Nadhani watu tu mziki wetu umeenda mbali, umeenda, watu endelee tu kufanya production nzuri za audio, production nzuri za video, na watu wawe bunifu kwenye sound ambayo inatokea huku huku kwetu, kwa sababu wale watu ambao wako nje ya Afrika wanataka kusikia sound yetu, sio sisi tena tuanze kuimba kama Marekani ama tutengeneze mziki ambao una sound Kimarekani. Tu sound hivi hivi Kiafrika, tu sound hivi Kibongo Flava, wale watu wanapenda ile taste. Kitu ambacho inabidi wajitahidi angalau na maneno yako ya Kiswahili mengi, lakini weka angalau baadhi ya maneno hata ya Kiingereza, angalau watu waweze kuambulia kidogo, inasaidia sana, kwa sababu Wanigeria wana silaha mbili, wana silaha ya language kwa maana lugha yao, wanapoimba Kiingereza watu kila mtu anaelewa wanaimba nini, then wana sound nzuri kwa maana ya muziki. Kwa hiyo sisi bado tuna taste nzuri ya muziki, lakini bado tunaimba Kiswahili ambacho watu wengi duniani bado hawajakielewa. So katika kuendelea kuwatafuta, tunajitafuta, wakati tunawavuta kwenye Kiswahili, basi tuweke maneno fulani ya Kiingereza, angalau itatusaidia pia.
Tutegemee wewe ni DJ ambaye uko lebo ya Konde Worldwide Music na lebo ile imeongeza wasanii. Ina maana wale wasanii wewe ndio utakuwa DJ unawahudumia wote au kila msanii anapaswa kuwa na DJ wake kwa sasa?
Mdogo mdogo wanakuwa wanajitengeneza, wanajijenga, bado hawajawa wana empire kubwa. Wanakuwa wanajijenga. Pale ambapo wanakuwa wanajijenga, watakuweza ku afford kuwa na DJ, wataweza ku afford kuwa na bouncers, watakuwa ku afford kuwa na videographers na vitu vingine, kutengeneza empire yao pia. Hayo haitakuwa kwamba DJ 7 ataenda atafanya kazi kwa wakati wote, kwa sababu kuna siku itatokea Harmonize ana show na wao wana show pia. So lakini pia hawawezi kwanza una kila kitu, kwa sababu wale watu ambao wanawahitaji kwenye empire yako, uwe na DJ uwe na nani, wanahitaji kulipwa. Na kama bado wewe ni msanii ambaye hujaanza kutengeneza kipato kikubwa sana cha kuweza kuafford hivyo vitu, mdogo mdogo, hata Harmonize mwenyewe hakuanza na watu wote, walikuwa ni mwenyewe, baada akawa na manager mdogo mdogo, akawa na videographer, akawa na DJ hivyo. So hata wao kwa sasa hivi nafanya kazi nao wote wote kwa pamoja, kwa sasa hivi wote nafanya nao kazi, lakini mdogo mdogo jinsi ambavyo wanaendelea kuwa wakubwa, Mungu analeta riski, watakuwa kuja kuwa na ma DJ wao pia.
Kwenye collection ya album yako tutegemee kutoka watu wasanii kutoka Wasafi pia?
Ya, itapotokea kwamba kuna kazi ambayo naona naweza kufanya na msanii yoyote kutoka lebo yoyote, sio tu Wasafi, why not? Nita approach kama wataona kama inalipa, then you can do it.
Ukiambiwa uchague msanii wa kufanya naye kazi Wasafi, unafikiri kwenye progress zako unaweza kufanya na nani?
They are all good, they are all good, they are all good. Na wote wanafanya vizuri. Yani they are all good. Siwezi kuselect, lakini they are all good.
Ukiwa DJ ni msanii gani anakupa vibe sana, tuseme ukiangalia kwenye lebo ya Wasafi?
Kwa nini hujaniuliza kuhusu story ya Konde Gang? Sababu tuna wasanii wengi pia wanaweza kutoka Wasafi. Of course, pale unaweza ukasema kwa sababu kama Wasafi ni lebo na engineer obviously ni boss wao ambaye anajua kwamba anajua hits, he know the hits, he know the song, amefanya vitu vingi sana kwenye muziki, so obviously yeah, he atakuwa tu atakuja as first kwa sababu yeye ana kwa sababu unajua hata kama familia inapokuwa inafanya vizuri, yani mtu ambaye unajua obviously kuna mtu ambaye anaiongoza hii familia kuendelea kwenye mafanikio.
Ndio unaweza kufanya naye kwenye
So obviously boss wao anajua hits, anajua muziki, yuko kwenye muziki kwa miaka mingi zaidi ya miaka 10 na anajua vitu vingi sana kwenye muziki. Kwa hiyo atakuja tu number 1. Kwa sababu unapokuwa na yeye ni kama uko nao wengine wote.
Yeah.
Kwa hiyo Diamond ni kama wote wale.
Yani yeah, of course, obviously. Yani ulipokuwa na yeye umebeba brand ya watu wengine wote huko nyuma, yeah.
Zuchu amekuwa nominated kwenye Afrima na kumekuwa na talk shit chini chini kwa chini kwamba why ni msanii mchipukizi anawekwa kwenye category za wasanii wakubwa. Ukiwa kama DJ, how do you see hii kwamba watu wanasema labda fulani angewekwa sio Zuchu kwa sababu Zuchu labda ni underground, kwamba ni chipukizi. Unajua vile kikwetu kwamba ana miezi michache kwenye game labda ndio hivyo kama introduced.
Watu mziki haujaji kwamba una muda gani kwenye mziki. Watu wanajaji mziki kwamba wewe umefanya nini. So kama amefanya kazi kubwa, anatakiwa kuwepo tu kama kazi yake ametoka na amini. Yaani kuna watu wanaweza kawa fanya, kuna wasanii wanakuwa one hit wonder, yani mtu anatoa nyimbo moja na blow up kila sehemu kwenye dunia na anashinda tuzo nyingi, na baada ya hapo unaweza usimuone tena. Sasa wewe utamjaji vipi? Kwa hiyo hata kama Zuchu amefanya kazi nzuri na watu wao wameona kwamba anafaa, acha awepo na nini tunachohitaji. Nadhani watu wasingelalamika kwa nini ameenda yeye. Watu wangesema kwa nini tuna watu ambao wamekuwa nominated ambao ni wachache. Nadhani watu wangelilia namba kuwa chache, sio kwamba nani fulani kwa nini ameenda. Yaani tungesema da, mbona sasa kuna Zuchu au na fulani peke yake? Tulitakiwa kuwa na wasanii kama wanne watano kwenye category kama hii hapa. Nadhani hicho ndio tungekuwa tunalia, lakini kama amen kuwepo sio tatizo. Yeah.
Setup ilikuwa nzuri, arrangement, kwa sababu niliangalia show zote mbili. Sijui wewe, nadhani niliangalia ya Diamond nikaangalia ya Harmonize. Wewe ulipata nafasi ya kuangalia hata kwenye TV performance ya Diamond.
Yes.
Unaonaje ukilinganisha na performance ya Harmonize?
Wote waliperform poa. Kila mtu alienda kuonyesha ambacho alikuwa amejipanga kukionyesha. Kila mmoja aliperform poa, kila mtu alienda kuperform kile ambacho alikuwa amejipanga kwenda kuonyesha, ndicho alienda kuonyesha watu, na watu kwa namna yao, kila mtu alifurahia kwa namna yake kulingana na kilichokuwa kimeandaliwa. Yeah.
Uligundua lini wakati naona kama kulikuwa kuna delaying sana wakati Harmonize anataka kuanza kuperform? Nadhani kama kuwa na miscommunication kati yako na watu wa sound na Harmonize. Ulikuja ugundua nini kwenye performance ile?
Pale hakukuwa na delay of course. Kilichotokea pale wakati sisi tunaanza taka kuanza kuperform, yani tunataka kuanza kuperform ndio intro imeanza. Unajua show yote ilikuwa kwenye introduction. Show yoyote ni intro, yani unaanzaje na unamalizaje. Wakati tunataka kuanza kuperform, sound nzima uwanjani ilikata yote, yani pale, yani generator ile ilizima.
Mkono wa babu nini huo?
Hapana, kulikuwa kuna tatizo ambalo of course sio lazima kuliweka kwenye nini. Sound ilizima na kwa hiyo kuna delay ya kuendelea kwa sababu watu wengine wasingeweza kuendelea na kati sound imezima, kwa sababu kila kitu kilikuwa kinabidi kiende kwa sound ambayo intro yake. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea, lakini baadaye wali solve na tukaendelea kama kila kitu ambacho kilikuwa kimepangwa, japokuwa kuna vitu kidogo havikuwa kama ambavyo tulipinga panga pale mwanzoni, lakini kwa sababu ni watu wachache ambao wali notice pia hiyo delay, kwa sababu walivyo nini wale bado watu walikuwa wanaendelea kuingia uwanjani, kwa hiyo watu kama hawajaelewa ni kitu gani ambacho kwa kinaendelea. Lakini baada ya hapo sound ilirudi na tukaendelea vizuri mpaka mwisho.
Niliona pia performance ya Harmonize pia naona kama setup, kwa uzoefu wako performance kama hizi nadhani mna perform Afrika. Kulikuwa kuna challenge gani unafikiri inatakiwa labda kurekebishwa kwenye performance kubwa kama hizi kwa Bongo?
Pale kwa uwanja kama wa Taifa kuna delay kubwa sana ya sound. Sisi tulikuwa tumevaa in ear. Harmonize mwenyewe alikuwa amevaa in ear. In ear inakusababisha usitoke nje, kwa sababu sound kama imefungwa hivi ikienda kule inarudi, ina maana inawezekana wewe unachokisikia na watu wanaokisikia ni tofauti. Ikianza kuimba kuna watu wengine wanakusikia off beat. Harmonize alikuwa alijitahidi kuimba kwenye beat, lakini bado kwa watu walikuwa wanamsikia, baadhi wanasikia off beat kwa sababu ya ile mwangu ambao uko kwenye pale uwanja. Umeona aina jinsi mziki ulivyokuwa umefungwa ni ngumu sana kwa, unless labda ingekuwa imefungwa surround, yani kwamba mziki yani umezunguka sound imesetiwa katika mfumo ambao umezunguka uwanja, lakini kama imefungwa upande mmoja, maana inaenda ina delay, ile echo lazima iwe kubwa sana, kwa kuna nini. Kwa hiyo ilikutupa sana shida, na pale pale tulijitahidi kwa namna kubwa sana, na ndio maana tuka perform kwa beat chorus, kwa maana ya akiongea Harmonize awe yeye angekuwa anaimba juu ya nyimbo.
Naona Mimazi wakati nadhani ana shoot video hii alikuwa anaandika andika sana mistari ya Biblia. Nadhani ndio hizi clip picha alikuwa na post post.
Of course sijajua ni nini, lakini
Ni historia kwake na Diamond baada ya Diamond kumposti baada ya Mimimazi kucheza video ya Cheche.
yes, yeye ndiye amekuwa akiandika hivyo, nadhani I don't know what's going on kuhusu hiyo issue.
Wewe kazi na Mimimazi, lakini Mimimazi anasupport kazi nyingine. How do you feel na wewe kuna kazi na Mimimazi?
Yeah, no, Mimimazi amepost, amesupport kwa kiwango chake, aliposti na ana vitu vingine pia, kwa sababu ukiacha kwamba mimi nifanya naye kazi bado ana choices kwenye maisha yake. Umeona, na mimi najisikia vizuri kwa sababu nimefanya kazi na msanii ambaye naona kwamba siku hadi siku ana shine na watu wana recognize ambacho anakifanya. So to me it's a blessing. Najua kwamba Mimimazi akiwa anaandikwa sana, anazungumziwa sana, watu wataenda kumsearch Mimimazi anafanya nini, sehemu moja hapo watatazama ngoma ambayo mimi na yeye pia tumeifanya. So to me nilikuwa najisikia naona it's a good thing. Na Mimimazi amekuwa ni mimi mshikaji wangu siku nyingi sana, kabla hata tuja record hiyo nyimbo, amekuwa ni mshikaji wangu wa siku nyingi na aligive Android kuanzia kwenye uimbaji.
Inakuwaje na Seven alafu anasupport kazi ya Diamond
Yeah, yani Mimimazi ana maisha binafsi. Mimi tumefanya na wote kazi, aliposti, ameposti sana kwenye IG yake, amefanya kile ambacho anaweza kufanya, ameweka brand yake pia. So siwezi kuwa na tatizo yake kama ataonekana na support kazi ya mtu mwingine. Yani makubaliano yangu mimi na yeye ni kufanya mziki, promotion sio kazi yake. So lakini namshukuru sana, ameposti kwenye account yake ya Instagram, amefanya interview tofauti tofauti. So ni kitu poa sana. Na Ikune ni ngoma ambayo nimeshiriki kwenye chorus pia, ni ngoma ambayo ni club banger, kwa sababu mimi kabla hapo nilikuwa nimetoa kidogo nyimbo fulani hivi kama za mapenzi. So hiyo ndio imekuja kama ni ngoma ambayo ni club bang. So thanks kwa kila mtu ambaye amehusika kwenye video, audio, Scanner brand pale. Audio amefanya Anta, producer ambaye alikuwa anafanya kazi na Konde Boy pia. So thanks for everyone, kila mtu ambaye amesupport yani, na ni moja ngoma ambayo ni video ambayo ni kali kushinda video zangu nyingine zote. So kama watu yani, kama mtu hajaitazama na kuomba sasa hivi pita kwenye account yangu ya YouTube, andika DJ7 Worldwide Mimimazi featuring DJ7, ngoma inaitwa Ikune, nenda kaitazame, one of the best video ever.
sana? Na wewe umekuwa ukiruka unasema kwamba ni mtu ambaye unafanya naye kazi, lakini kwenye birthday ya meneja wa Harmonize kuna ukaribu fulani ambao ulionekana wazi na baadhi ya video nadhani zipo. Hebu zungumza, Morrison akaingia katikati. Hii ilikuwaje kwako?
Mimi na Lina of course, sijui niwekeje. Sidhani kama unapokuwa kwenye mahusiano hautaki kupiga picha na mwanaume mwingine. Kama ni mwanamke ama mwanaume, hutaki kupiga picha na mwanamke mwingine. Mimi na mapicha nimepiga na akina Mimimazi, nimemshika, unajua. Nimepiga sijui na nani, nimepiga labda niko zangu beach na watu. So kupiga picha na mtu haimaanishi chochote. Yaani kama kulikuwa kuna maelezo mengine zaidi tungeweza, watu wangeweza kuzungumza chochote, lakini kama kupiga picha it's easy, yani ni kitu cha kawaida. Wao ni celebrity. Morrison ni mchezaji mkubwa, anacheza timu kubwa Tanzania, you understand. Lina ni msanii mkubwa na ana zaidi ya miaka 10 kwenye game, hakuna mtu ambaye yuko kwenye industry hamjui. Lina alikuwa ni mjanja sana wakati ambapo Morrison alikuwa anazungumza yeye, wakati ana move kutoka Yanga kwenda Simba, alikuwa anazungumzwa sana, yani kama ungeweza kusearch jina lake. Lina kama msanii lazima uwe na techniques za kuwepo pale kila siku watu wazungumze kuhusu wewe. Kupost ile picha ilikuwa ni yani alikuwa amewin sana kwa sababu ili blow up ikawa kila sehemu. Ndivyo msanii ambavyo anatakiwa kuwa, kwa sababu inabidi uwe na matukio kila siku hadi siku. Yani hata kama matatizo haya yanaweza kawa yanakuletea matatizo kwa upande mwingine, hata kama ile picha labda ingefanya mimi labda mimi ni mind.
Haikuleta tatizo?
No, mimi naelewa, niko kwenye mziki, niko kwenye industry, nimepitia, nimekuwa shabiki wa mziki, nimekuwa DJ, nimekuwa mtangazaji, nimekaa kwenye media house. Sasa hivi nafanya mziki mwenyewe na role na wasanii wakubwa. So I know nini kinaendelea kwenye industry. So labda kama ikawa ana date na mtu mwingine, anafanya industry nyingine tofauti, obviously wangeweza kuzingua, lakini for me it was okay.
Ungekuwa referee ndo unachezesha alafu ushaona yale mambo yanaendelea huku Lina na Morrison, alafu Morrison ndo anafanya kosa, una option ya kumpa kadi ya njano au nyekundu, ungempa kadi gani?
No, yani of course nisingeweza kunini, si
Sasa pale ni option, kadi nyekundu au njano anastahili kupewa.
ambacho angepata alichostahili.
Hasira, eh?
Hapana, sikuwa na hasira. No, sikuwa na hasira na watu walichukua tu personal, lakini kabisa mimi nilikuwa naelewa okay, anahitaji tension ni sawa. Wakati mwingine kuna wasanii wamevaa vikuku, anajua kabisa mtu nikivaa hichi kitu jamii itanizungumzia vibaya, nitajiaibisha, lakini bado watu yani nataka tu tension. Watu wanafanya vitu vingi sana kwenye muziki, mpaka wasanii unaona, kwa mfano kwa Konde Boy, kwa not wana fake.
Kwa hiyo wana fake yani.
Ukiamua kufanya kazi ya sanaa fanya 100%. Harmonize angeweza kuja na gari yake pale uwanja wa Taifa, akapaki nje, akaingia ndani, akaimba, akaondoka. Lakini kwa nini ameweka kamba?
Amekuwa nominated kwenye Afrima na kumekuwa na talk shit chini chini kwa chini kwamba why ni msanii mchipukizi anawekwa kwenye category za wasanii wakubwa. Ukiwa kama DJ, how do you see hii kwamba watu wanasema labda fulani angewekwa sio Zuchu kwa sababu Zuchu labda ni underground, kwamba ni chipukizi. Unajua vile kikwetu kwamba ana miezi michache kwenye game labda ndio hivyo kama introduced.
Watu mziki haujaji kwamba una muda gani kwenye mziki. Watu wanajaji mziki kwamba wewe umefanya nini. So kama amefanya kazi kubwa, anatakiwa kuwepo tu kama kazi yake ametoka na amini. Yaani kuna watu wanaweza kawa fanya, kuna wasanii wanakuwa one hit wonder, yani mtu anatoa nyimbo moja na blow up kila sehemu kwenye dunia na anashinda tuzo nyingi, na baada ya hapo unaweza usimuone tena. Sasa wewe utamjaji vipi? Kwa hiyo hata kama Zuchu amefanya kazi nzuri na watu wao wameona kwamba anafaa, acha awepo na nini tunachohitaji. Nadhani watu wasingelalamika kwa nini ameenda yeye. Watu wangesema kwa nini tuna watu ambao wamekuwa nominated ambao ni wachache. Nadhani watu wangelilia namba kuwa chache, sio kwamba nani fulani kwa nini ameenda. Yaani tungesema da, mbona sasa kuna Zuchu au na fulani peke yake? Tulitakiwa kuwa na wasanii kama wanne watano kwenye category kama hii hapa. Nadhani hicho ndio tungekuwa tunalia, lakini kama amen kuwepo sio tatizo. Yeah, kuwepo sio tatizo.
Mzee wa Mikito Nunu.